Bwana, mtazamaji wa Wasafi Media, leo tumefika katika eneo maarufu kabisa, eneo la Makoroboi ambalo ni maarufu kwa ajili ya kuuza bidhaa mbalimbali. Hapa kuna wafanyabiashara ambao wanauza viatu, nguo na vitu vingine. Ni eneo kati ya maeneo mengine katika mkoa huu wa Mwanza. Ukilitaja Makoroboi lazima utajua ni katika mkoa huu wa Mwanza. Kama unavyofahamu kwamba serikali imeanza utaratibu wa kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo ambayo sio rasmi na kuamua kuwatengea maeneo ambayo ni rafiki kwa ajili ya shughuli zao. Sasa leo Wasafi Media tumefika katika eneo hili la Makoroboi kuja kuzungumza na wafanyabiashara hawa ambao wamesema kwamba wanaendelea kufanya biashara katika eneo hili kutokana na maeneo ambayo serikali imewatengea kwamba sio rafiki kwa kufanya shughuli zao. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka katika jiji la Mwanza.
Changamoto ambazo tulizonazo kwa sasa ni pale tunapopelekwa mazingira, tunawaza tunaweza tukafanya biashara au tusifanye biashara. Endapo serikali ingetenga mazingira mazuri, ingetupasa tukaiona ile mazingira halafu tukafanya tukapelekwa, kama ni biashara zetu zitatudumu kufanya pale biashara, tunaweza tukakaa tukafanya biashara vizuri. Shida inakuja tunapowekewa mkakati wa kwamba machinga tunatoka mjini bila mazingira pale tunapopelekwa. Kama ni mchafukoga tulienda tukapaona, lakini mazingira yale hayatufai. Yangelikuwa yanatufaa tungekuwa tumeshaondoka. Halafu pia na tuko wengi sana, tukienda pale yani tutabanana sana. Maeneo yenyewe kwanza ni madogo. Yangelikuwa ni maeneo ni kwamba yanatukizi, watu tungekuwa tumeshatoka Makoroboi.
Soko la Makoroboi ni soko, sio sehemu asilika zilizotajwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesema mabarabarani, njiani, watu walioko njiani, ili sura ya mji ionekane iko vizuri. Sisi tuko eneo la soko, ndani ya soko ya Makoroboi ni sehemu ambayo tuko tofauti. Ndio maana hata mkuu wa wilaya hapa yule mama alivyokuja alisema kwamba sisi tunatakiwa kupangwa vizuri, yani humo ndani ya soko letu atatupanga vizuri, na anaoona kwamba wamekuwa watalipia leseni. Ndio alivyotutamkia yule mama alivyokuja kufanya kikao na sisi ndani ya hili soko la Makoroboi, hususan wa machinga. Kwa hiyo sisi hatuko sehemu ile asiliwa ambayo sehemu hatarishi iliyotajwa na Mheshimiwa Rais, hatuko huko. Kwa hiyo unakuta sisi hilo zoezi kwamba alituhusu sisi.
Sisi bado tuko hapa kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea kufanyiwa tathmini ili tujue tunakwenda kwenye vyumba gani, na moja kwa moja alipendekeza kwa kuwa kuna uwazi, kuna jengo la soko kuu linalojengwa la kisasa, kuna vyumba ambavyo vitatengwa kwa maana ya hawa watu ambao wameadvance, wameendelea kibiashara, ili waende pale waone namna gani biashara zao zinaweza zikaenda. Naendelea tu kuiomba serikali kwamba jambo hili kwa sasa waendelee nao kwa pamoja, kwa kuwa lengo la sisi wafanyabiashara ambao wajasiriamali ambao tunakuwa tumeendelea, tunatarajia tutakwenda kwenye maeneo haya. Naiomba pia serikali usiwepo urasimu wowote wa upatikanaji wa maeneo ya kibiashara kwa sababu ya watu wengine, labda kwa sababu wana fedha, wana mitaji mikubwa, wakawanyima hawa ambao wamekubali kwa moyo wao kwamba sasa wako tayari kulipa kodi ya serikali, ila wanataka maeneo ambayo wanaweza wakafanya biashara zao kwa utulivu zaidi sana.
Kwa kweli mazingira ya kule sio mazuri na hakuna biashara. Mimi nilijaribu kwenda, sio kwamba sikwenda, nilijaribu nikaenda kama siku 3. Mauzo kwa kweli yalikuwa haya, yani kama unajua unaweza kukosa, nilikosa na nauli ya kurudi. Nikajikuta nimechukua mauzo, yani mauzo niliokuwa, yani mtaji niliokuwa nao ndio ikabidi nifanyeje, nitumie nauli. Nilikosa mpaka hela ya kula siku hiyo. Kwa nikawaza, sasa hapa nakuja kuharibu hata mtaji niliokuwa nao ni mdogo, tena nakuja kuharibu na huku na mazingira ya kule ni kwenye mji wa ni uwanja mdogo sana. Kwanza maeneo yalikuwa ni madogo na unapewa kanafasi kadogo sana. Na biashara hamna kabisa kule. Mimi kwa kweli sidhani kama ingekuwa ni sehemu salama na inayostahili kufanya biashara, tusingeshindwa kwenda kwa kweli.
Sio kwamba tumekaidi kwenda, ni kwa sababu yale maeneo tulienda tukayaangalia kiuhalisia kabisa, ni sehemu ambayo hairidhishi kufanyia biashara zetu pale, kwa sababu ni sehemu ambayo ukienda huwezi ukakuza mtaji wako, bali utauua. Na hilo tulijiridhisha na tukawatuma viongozi wetu wa SHUMA wakaenda wakaongea na uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa, ukaja ukatuletea mrejesho. Na baada ya hapo kiongozi wa mkoa jana alikuwa hapa kwenye soko letu la Makoroboi. Alivyokuja yeye pia alijiridhisha, alisema kwamba watu wa Makoroboi kweli hamfai kwenda huko mnakoelekea kwenda, na akatuahidi kwamba kuna vyumba 200 viko sokoni. Kuna vyumba 200 viko sokoni, na akasema kwamba ambao mko tayari kulipia kodi mjiorozeshe majina na Pia kodi mtapewa vipaumbele kama machinga.
Hatukutekeleza hilo agizo kwa sababu ya viongozi wetu walitueleza kwamba makoroboi ni maeneo ambayo hayakujadiliwa kuondolewa. Na ni maagizo ambayo tulikuwa tukiuliza au tukipewa na viongozi wetu wa wamachinga kwamba ili eneo liko salama wala hamtaondolewa. Sasa ilipokuja sintofahamu ya kupigiwa X, ndio siku ambayo watu walishindwa kuelewa kwamba nini kinaendelea. Ndio siku ambayo tulibebana tukaenda kwa mkuu wa mkoa kuuliza na hatukumkuta. Kesho yake ndio viongozi wakasema mkuu wa mkoa atakuja kututembelea. Na alipokuja kututembelea akasema, nyinyi kwa sasa hivi mmekuwa kibiashara, nyinyi sio tena wamachinga, nyinyi ni walipa kodi kwa sababu sasa hivi mmekuwa. Sasa kitu nitafanya, nitawatafutieni vyumba alafu mtapangwa ili muanze kulipia kodi. Na sisi tukamuunga mkono kwa sababu na sisi pia tunapenda kulipa kodi na tunapenda nchi yetu.
Tutafute maeneo rasmi yaliyokaa vizuri, si ndio? Sawa. Tumeelewana vizuri?
Sawa mkuu.
Kwa hiyo orodha nitaipata asubuhi ya 1500.
Utaipata asubuhi. Kesho tutaiandaa kesho.
Sawa. Sawa. Nilitaka nilijue hilo pia vizuri ili asiwepo mwingine ambaye tumeelewana vizuri ambaye anatakiwa amie kule ajue kule, ili hata wananchi wote wajue, hata walioko Mchafukoge kule wajue kule walioko ni nini, machinga. Na akiwepo kule machinga hatumgusi wala kodi wala nini, ni kitambulisho. Tumeelewana jamani? Haya, tuendelee.